Kila mmoja alimuona bidada msumbufu, mtu ambaye anakuja kumletea kero mfiwa. Basi moja kwa moja watu wote wakaanza kumzonga na kumzomea, lakini bidada akiwa amepoteza matumaini kabisa. Hii ni sehemu ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Sasa nilikushuhudia mbele ya macho yangu mimi mwenyewe. Akamnyang'anya mwamba kile kiatu alichokuwa amekishika, kisha akakilinganisha na kiatu hiki, akasema kwamba vinaonekana sawa kila kitu, lakini je, vinafanana? Wakaja kugundua hapana, kwamba viatu hivi ni tofauti kabisa. Mara watu wakaanza kunong'ona, huenda huyu jamaa anahusika kwenye kifo cha mke wake, anahusika. Lakini hapa tu mwamba akasema kwamba pia ana mchepuko wake hapa, naomba achukuliwe na aletwe hapa. Wakaja kugundua kwamba mchepuko kumbe ndio alikuwa na kiatu kile cha pili. Da watu, da jamani, huyu kaka huyu. Mama mkwe haya anayoyasikia na kuyaona hakuwa anaamini kabisa macho yake. Jamaa alibaki anatikisika tu mikono kwa sababu uovu wake mzima umeweza kuoneshwa. Ilikuwa ni aibu sana. Sijui mwamba atakuwa anajifungia ndani kwa sababu kila mmoja anajua kwamba alikuwa na mchepuko wakati ana mke bana. Moja kwa moja bana, kesho yake bidada akamletea mamake na bidada Jung. Mama alilia sana baada ya kuvishika viatu vya mtoto wake, na kumbe mtoto wake alikuwa amemkumbatia ila alikuwa hawezi kumuona. Akatoka na machozi kwa kuona kwamba kumbe nilikuwa na mkwe mshenzi kiasi hiki. Lakini siku ya leo katika kampuni kulikuwa kuna kasherehe kidogo, na kila mmoja alikuwa anatakiwa kunywa gambe la kutosha. Lakini bidada bana hatakiwi kabisa kunywa pombe, kwa sababu kama akinywa pombe tu basi mwili wake unakuwa unatumiwa na mizimu. Sasa hakutaka, lakini akalazimika kunywa. Na basi bidada akawa anatoka pale akiwa amelewa sana, kichwa chake kinauma, akijaribu kujigusa hivi anaona da mpaka maruerue mbele yake. Lakini wakati anatoka akamwona mdada mmoja anafahamika kama Hiju akiwa nyuma ya mwamba Gangoswan. Na wakati huo huo Hiju akaweza kumuona bidada, lakini bidada akawa amefumba macho yake kana kwamba hawezi kumuona huyo mzimu, lakini akawa anaondoka pale. Wakati ule mzimu wa bidada anaanza kugonga hodi. Alishangaa sana kuona kwamba huyu bidada amepajuaje ninapoishi, kumbe ndani yake bana yuko na mzimu wa upenzi wake. Bidada baada ya kufunguliwa tu akaingia ndani moja kwa moja akaanza kumuita jamaa, hani mambo. Jamaa akabaki anamshangaa, huyu bidada una kiti mama, unanitaja hani mimi? Oh jamani, upendezi ukiwa mkali hivyo, uwe mpole basi. Sasa namna ambavyo bidada anaongea, jamaa akaanza kumkumbuka mpenzi wake anayefahamika kama Hiju. Jamaa alishangaa sana kumwona bidada mbele yake, akanamwambia kwamba mbona unaongea kama vile mpenzi wangu. Basi akaendelea kuongea ongea pale. Asubuhi inakucha bana, bidada anakuja kushtuka na kugundua kwamba yupo kando ya mwamba. Bidada unajua akahisi kama yuko kuota, akawa anacheka sana, jamani ndoto hivi naota niko kwa bosi wangu. Mwamba naye akafungua macho akamuuliza, wewe unaitwa nani? Bidada akamkumbatia, oh nashukuru jamani nimeweza kukuota leo bosi wangu, eti na mimi umeweza kunikumbatia. Wow, wow. Jamaa akasema, oi toka hapo bana, vipi wewe? Hapo ndo bidada akashtuka kwamba alikuwa haoti. Ikabidi kuuliza, nimekujaje hapa na kwa nini niko hapa? Mwamba akasema hii ni nyumba yangu, nyumba niliyoweza kuijenga mimi mwenyewe. Bidada akasema, oh jamani, nyumba nzuri kama hoteli. Lakini nimefurahi sana kuwepo hapa kwa sababu kuna kipindi kimoja hivi nimewahi kulala nikaamkia makaburini. Kumbe bana kuna mzimu ulikuwa umeweza kunivamia na moja kwa moja ukanipeleka makaburini. Lakini nashukuru kwa sababu siku ya leo nimeamkia katika kitanda cha mwanaume. Bidada akasema huenda labda mimi nilikuwa nimevamiwa na mzimu kwa sababu nisingeweza kufika hapa nyumbani kwako nikiwa siwezi kupajua. Alafu wewe kaka hujanifanyia chochote wewe kaka, hebu niambie basi. Mwamba kidogo hii point ikaanza kumuingia akilini mwake, akasema kuwa kama ni kweli kabisa uliweza kuvamiwa na mpenzi wangu, nataka nimuulize maswali kadhaa, ni nani aliweza kumtekaga kipindi chake cha zamani? Lakini bidada akasema kwamba yeye hakumbuki chochote na ajue alivamiwa na mzimu wa namna gani. Lakini story inatuonyesha kwamba miaka kadhaa iliyoweza kupita, mwamba aliwahi kuvamiwa akiwa na huyo mpenzi wake. Na walipokuwa wamemteka mwamba Jangwani, walikuwa wametaka familia yake iweze kutoa pete ya almasi na mkufu ambao ulikuwa na thamani zaidi ya bilioni 1, na walikuwa wakiutaka sana huo. Lakini licha ya kwamba walikuja kupokea pesa nyingi sana, bado walikuwa wamewateka hao watoto wa matajiri, na moja kwa moja bana wakawa wanawakimbiza katika gari. Kwa bahati mbaya gari hii ikampata ajali na bidada Hiju ndo akaweza kupoteza maisha mbele ya macho ya mwamba. Lakini mwamba akawa anakumbuka kwamba siku ya jana alikuwa anatamani sana kufahamu kuhusiana na wale watekaji ili angalau tu aje kuirudisha ile almasi ambayo ilikuwa imeweza kuchukuliwa. Na mwamba akasema kwamba kuanzia sasa hivi unatakiwa kuwa jirani yangu sana, na kwa sababu wewe unaweza kuongea na huyo mpenzi wangu, basi moja kwa moja nitakuwa nakutumia wewe kupata taarifa za huyo mpenzi wangu kwa undani zaidi. Bidada alifurahi kweli kweli kwamba kuanzia leo atakuwa yuko jirani na huyo jamaa. Na jamaa akamwambia kwamba sina maana kwamba unisogelee kiasi hicho, namaanisha kwamba utakuja kuwa sekretari wangu ili tuwage tunashinda pamoja kila mahali na wewe unanipa taarifa za huyo mpenzi wangu. Na mwamba akaongezea kwa kusema kwamba usekretari unamaanisha unadhifu na mtu ambaye yuko amenyooka kabisa. Sasa wewe ulivyo mpumbavu na nywele zako hizo za kunuka, sijui utakaaje katika ofisi ya sekretari. Dada akaahidi kwamba zile pesa ndogo ndogo atakazokuwa anapatiwa basi atakuwa anaenda saluni anajiweka sawa. Jamaa akamwambia si tu kujiweka sawa, akili yako pia inatakiwa iwe imenyooka na usiwe na mapepe mapepe sana. Lakini bidada akaongezea kwa kusema kwamba hata mwenyewe nilikuwaga nondo sana, nilimaliza katika chuo bora zaidi katika nchi ya Korea, lakini kwa bahati mbaya siku moja tulikuwa tumepata ajali. Baada ya kupata ile ajali nilikaa katika koma kwa kipindi kirefu, lakini ile siku naamka kutokea katika koma ya muda mrefu nikajishangaa kwamba naanza kuona mizimu kila mara, na nikajikuta mpaka dakika hii maisha yangu yakavurugika, Nikaacha kabisa kujijali. Na kila kazi ambayo nilikuwa nikipata nilikuwa sidumu katika hiyo kazi, kwani walikuwa wananiona kama mawenge mawenge, kwa sababu tu nilikuwa naona mizimu. Nikawa nimefukuzwa kazi kama nyingi sana. Kwa mpaka dakika hii nikawa nalandalanda tu mitaani. Kwa mara ya kwanza nakwenda kuajiliwa katika kampuni ambayo mtu anajua hali yangu ya kwamba mimi naweza kuona mizimu na ananitegemea. Ni wewe eti. Jamaa akamwambia bidada aache kufurahia kishamba, kama amempatia namba yake ya simu. Bidada anafurahi tu kuona amepata namba ya mshikaji kwamba dakika yote tu atakuwa anampigia jamaa. Siku ya leo katika mgahawa mmoja hivi wa kitajiri kweli kweli, kuna bidada mmoja anafahamika kama Iliang, alikuwa akipiga stori wakimzungumzia Gangshu, wakisema kwamba bidada Gangshu kipindi chake alikuwa ni hatari darasani, alikuwa anakimbiza vibaya mno. Alafu eti watu wakaanza kumuita jua kubwa, jua kubwa lenye mng'ao wa ajabu. Alafu eti mimi wakawa wananiita kajua kadogo kwa sababu nilikuwa mrembo ila sikuwa mzuri sana darasani. Bidada anaeleza kwamba alikuwa analichukia sana lile jina alilokuwa anaitwa jua dogo kwa sababu ni kama vile alikuwa yeye amesimama kwa niaba ya bidada Gangsu. Lakini huyu mfanyakazi wake akamwambia kwamba sasa hivi wewe ndio Big Sun, yani jua kubwa, kwa sababu hayuko tena Big Sun yule wa kipindi kile, sasa hivi ni wewe tu yani. Lakini wakati wanaendelea kupiga piga story, kuna mwanamke mmoja hivi mrembo kweli kweli alikuwa akijitazama katika kioo na anajichekelea. Watu walikuwa hawajui kabisa kwamba kumbe nyuma yake kulikuwa kuna mzimu ambao ukawa unasema kwamba nitakufanya uwe mrembo kupita kawaida. Lakini bidada Iliang akasema kwamba huyu ametakuwa amefanya plastic surgery, hawezi kuwa mrembo vile kwa asiri. Bidada Iliang moja kwa moja akaelekea kando kidogo ya yule mwanamke, akachukua kioo chake akaanza kujiangalia ili aweze kujifananisha ni nani ambaye ni mrembo zaidi. Ule mzimu moja kwa moja wenyewe kama ukamia kwa bidada Iliang na kuanza kumwambia kwamba wewe ni mrembo kuliko kawaida. Hasa bidada Iliang alikuwa amepata taarifa ya kwamba bidada Gangsu anafanyia kazi za usafi katika ile kampuni ya Mwamba Gangwan. Moja kwa moja akawa anajipitisha katika mitaa hiyo ili bidada aweze kumwona namna gani yeye ana maisha mazuri, lakini pia ni mrembo sana. Alafu akafika akajifanya anamsalimia bidada, mambo jamani, kumbe sasa hivi umekuwa mfanya usafi na unasafisha mpaka vyoo vya watu. Du jamani, basi ngoja nielekee toilet mara moja utasafisha, sawa eh? Lakini ule wakati bidada anaondoka, ghafla tu aliweza kushuhudia kuna mzimu mmoja ulikuwepo nyuma ya bidada. Akaogopa sana bidada, akataka kuanza kukimbia. Sasa huyu mlinzi anashangaa, mbona bidada anaogopa ogopa afu na mawenge mengi sana? Hasa Mwamba Kang'u hakuwa amelizika kabisa na namna ambavyo bidada alikuwa akimfanyia yule bidada Gansu, na akamwambia kwamba kwa nini unafanya hivyo? Lakini bidada akasema kwamba nilikuja kumkumbusha rafiki yangu kwamba maisha ya zamani sio ya sasa. Alafu we kaka handsome, vipi kama tukipata nafasi ya kuweza kuongea nyakati za jioni? Lakini Mwamba akasema hapana, sina muda mchafu kiasi hicho wa kuweza kupata appointment zisizokuwa na mpangilio kama hizo. Bidada alishangaa sana kuona kwamba anakataliwa, alafu yeye ni maarufu, mtu ambaye ni mrembo kupita kawaida. Akamwambia kwamba yaani unanikatalia mimi msichana ambaye ni wa thamani kubwa kuliko kawaida, alafu unanikatalia wewe mlinzi wa kawaida tu. Mwamba akasema hata sina habari nao. Halafu Mwamba akaongezea kwa kusema kwamba hivi unajua kwamba binti mrembo sio kwamba anajisema, urembo tunauona sisi ambao tunakutazama. Nani alikwambia wewe ni mrembo? Huo urembo wako wewe uko wapi? Bidada akabaki anashangaa, da jamani. Hasa ukweli ni kwamba kisaikolojia mtoto wa kike anastahili kuambiwa kwamba yeye ni mrembo kila wakati, lakini pindi tu anapoambiwa mara moja kwamba yeye sio mrembo, basi lile neno huwa linakaa katika akili yake mara nyingi zaidi. Hata ambiwe mara 80 kwamba yeye ni mrembo, atakuwa anamkumbuka yule mtu aliyemwambia kwamba yeye sio mrembo. Bidada Iliang hii kitu ilimkera sana na alijisikia vibaya sana kukutana na huyu mtu katika siku ya leo. Lakini ghafla tu ule mzimu ukawa umekuja tena nyuma yake na kumwambia kwamba unaweza ukawa mrembo kuliko kawaida, kajifanye kuwa mrembo zaidi, kafanyie makeup ya kutosha na ujiboreshe zaidi uzuri wako. Basi bidada moja kwa moja akaanza kujirekebisha, lakini kila akijitazama katika kioo anajiona mbaya sana na lile neno la Mwamba linajirudia katika akili yake. Basi bidada akawa anajirekebisha na kujifanyia mambo ya ajabu ajabu tu usoni mwake, na bidada akaendelea kuzunguka zunguka katika ile kampuni. Bidada kila akimtazama anaona ule mzimu ambao unamfuatilia na akagundua kwamba huu mzimu ndio unamchanganya kabisa bidada Iliang na anajikuta anafanya mambo ya ajabu kiasi hicho. Bidada akavaa ujasiri na moja kwa moja akamfuata huyu bidada Iliang na akamwambia kwamba ukiwa unasikia neno linasema kwamba wewe ni mrembo kila wakati katika akili yako, usipende kulisikiliza hilo neno kwa sababu si neno la binadamu. Na kuomba rafiki yangu wa zamani, kila unaposikia habari ya kwamba wewe ni mrembo na unatakiwa kujiboresha urembo wako, usisikilize hayo maneno kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuonekana kama shetani. Bidada Gangsu moja kwa moja akawa ametoweka katika eneo lile pale kwa haraka zaidi. Mwisho wa siku bana, kuna wadada fulani wawili walikuwa wakisema kwamba da jamani, huyu dada ni mrembo mpaka amezidisha, natamani ningekuwa mrembo kama yeye. Lakini huu mzimu ulipoweza kuyasikia maneno haya, moja kwa moja bana ukawa umehama na moja kwa moja ukaelekea kwa wale wadada ambao walikuwa wanasema kwamba wanatamani wangekuwa mrembo kama Iliang. Lakini ule mzimu ulipoweza kutoka tu, bidada ndo akawa ameshtukia kwamba yani amebadilika na anajishangaa kwamba yeye amekuwaje mrembo kiasi hiki, yani mambo ya ajabu ajabu katika mwili wake, ikiwa yeye alikuwa hataki kabisa kujilemba namna hii. Bidada akatoka pale akiwa amechanganyikiwa sana, haamini kabisa kana kwamba amejilemba amekuwa kituko namna hii Ile pale, alafu watu wanamsifia. Basi moja kwa moja huku bidada Gangsu akamfuata mwamba Gangwan na kumwambia kwamba nimeweza kutibu tatizo la bidada kirahisi tu kwa kumwambia maneno tu. Mwamba akasema hayo mimi hayanihusu kabisa, mi pointi yangu kubwa na ya msingi nataka kukutana na mpenzi wangu ambaye anafahamika kama Iju. Niambie nawezaje nikampata huyu mtu, naweza nikaonana naye vipi? Okay, tunakomea hapa katika episode ya 4, tukutane katika episode ya 5. Kumbuka kwamba kigezo ni kimoja tu, unatakiwa kugusa alama ya kulike kadri unavyoweza mpaka tufikishe like 100, basi tunasonga mbele katika episode inayofuatia.